Nitamtoa wapi mimi?
Mungu akuangazie nuru za uso wake na kukupa fadhili. Bwana akuinulie uso wake na kukupa amani. Katika jina la Mungu Baba na la Mwana na la Roho Mtakatifu. Amen.
Tumempokea akitokea Dar es Salaam, na sasa kwa taratibu zingine za kuelekea mazishi Jumatatu, na tumeambiwa na familia kwamba taratibu za mazishi zitaanza takribani kwenye saa 4 saa 5. Nirudie tena kumshukuru Mwenyezi Mungu kwa fursa aliyotupa ya maisha ya mzee Zelote, kwa sababu amekuwa mtumishi wa umma katika jeshi la polisi, alifanya utumishi wa kutukuka, alikuwa mfano wa kuigwa, lakini vile vile amekuwa mkuu wa wilaya ya Musoma, amekuwa mkuu wa mkoa wa Katavi, amekuwa mwenyekiti wa Chama cha Mapinduzi na mjumbe wa halmashauri kuu ya CCM Taifa. Ni mtu ambaye alikuwa na hekima nyingi, mtu ambaye kauli zake zilikuwa thabiti na hekima nyingi na utulivu wa kutosha, wote tunamfahamu. Hakuwa mtu wa kukurupuka. Kwa sisi kwetu wengine, pamoja na kuwa kiongozi wetu, lakini alikuwa mwalimu na tumejifunza mengi sana. Yote haya tunamshukuru Mwenyezi Mungu kwa sababu alipenda tuwe naye kwa kipindi hicho, na sasa amependa arudi kwake. Sisi tunamwombea kila laheri na amlaze mahali pema peponi.
Sisi Chama cha Mapinduzi tumepoteza kitabu cha kujifunza kila siku, tumelipoteza darasa huru. Tumempoteza nguli wa masuala ya uongozi na siasa, mtu smart sana. Msiba huu kwetu sisi Chama cha Mapinduzi ni pigo kubwa, ni pigo kubwa sana. Lakini pia tunawashukuru Watanzania na wana CCM kwa ujumla kwa mapokezi ya heshima waliompa Comrade Zelote. Tutaulaza mwili wa Comrade Zelote Steven Zelote siku ya Jumatatu tarehe 30 kuanzia saa 3 tuanze kumiminika. Tutauagia mwili wake pale nyumbani na tutampumzisha maeneo ya nyumbani, kata ya Olorieni, wilaya ya Arumeru, kijiji cha Olosiva.